Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi personally nimemiss sana mama yangu. Alikuwa ni rafiki yangu.
Ndio. Pole.
Alikuwa ni rafiki yangu. Tulikuwa tunapiga story sana. Talking about Bibi. Sijui nisemeje, lakini really mimi nilikuwa close sana na mamangu. Naona alipoondoka nimeona tulikuwa close, lakini nikaona kumbe huyu mama alikuwa ananifikiria sana na alikuwa anatupenda sana, na of course yes, alikuwa na jinsi yake yeye ya kuonyesha mapenzi yake, lakini mama yetu alitupenda wote na alifanya kazi kwa ajili yetu sisi, na sasa hivi tunaona. Sina mengi ya kuongea, lakini ningependa kuchanga 500,000 nitaikabidhi Muta.
Amen. Pole. Pole. Amen. Bwana asifiwe sana. Pole. Msiba hauzoeleki. Bwana asifiwe sana. Kila unapokumbuka mtu ambaye ameondoka, ulikuwa naye karibu, ulikuwa unampenda, yani lazima tu kuna kitu utasikia tofauti. Bwana asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu tu ndiye ambaye anaweza kuleta faraja ya kweli ndani ya moyo wa mwanadamu ambaye ameumia. Bwana asifiwe sana. Basi mimi na mzee Mgeta tutatoa 200,000. Naomba kama unayo mkononi, una 10,000, 20,000, 5,000, elfu ngapi, njoo weka madhabahuni. Na pia kama unataka kuahidi hapo huna, unaweza pia ukaahidi. Karibu Mchungaji Mapanga.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tufurahi maisha ya mama yetu Askofu Gertrude Rwakatare. Bwana asifiwe sana. Mama yetu alikuwa na upendo wa ajabu. Mama yetu alikuwa anakumbatia kila mmoja. Bwana asifiwe. Mama hajawahi kuacha mtu yoyote, hata kama wewe una mabaya kiasi gani, lakini mama alikuwa anakumbatia.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kazi ni kazi ya kwetu wote, sio kazi ya watoto. Kwa hiyo tunategemea kanisa zima litasimama, kwa sababu hatujaweza kushiriki kumzika mama yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka siku moja usiku, ilikuwa saa 9 usiku, askofu amenipigia simu akanambia, Mapanga umelala? Nikamwambia mama nimelala. Ananiambia amka, weka mikono yako kifuani nikuombee. Mama akaanza kuniombea, nikaweka mikono yangu kifuani akaanza kuniombea. Bwana asifiwe. Nataka kusema ni mama ambaye alikuwa na upendo wa ajabu. Mama akiona unapitia kwenye mizigo, unapitia kwenye matatizo, mama anakutafuta yeye mwenyewe, anakupigia, anakuombea.